Asante. Kwa majina naitwa Baraka Hamisi, ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata yetu ya Mandewa, kwa maana ya diwani wa kata.
Yes, leo mmetembelea huku site kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya. Hali umeionaje?
Kwa kweli hali inaridhisha sana, na kama unavyoona majengo yote matatu, hatua ni maandalizi kwa ajili ya upauaji, lakini mafundi wako site na wanatuhakikishia kwamba wanaenda sawa na muda ambao wamepangiwa, na inawezekana muda ukawa hautakamilika, watamaliza kabla ya muda. Kwa hiyo hali ya mradi iko vizuri na mafundi kila siku wako site, changamoto tu za kawaida.
Yes, umezungumza nao na wewe pia umefika, umefanya observation, umegundua ni changamoto zipi ambazo pengine zinakuwepo katika maeneo haya?
Changamoto ambazo nimeziona hapa ni kuna baadhi ya sehemu ambazo sisi kama kata tulikabidhiwa tuzisimamie, lakini kuna sehemu zingine kwa kweli hazikuwa kwenye utaratibu wetu, japo ni kituo hiki hiki, lakini kama unavyoona kuna majengo yalitangulia na majengo haya yalikuwa na utaratibu wake, pamoja na kwamba ni muunganiko wa kituo kimoja, lakini sisi tulikabidhiwa milioni 250 kwa ajili ya majengo matatu, mashimo mawili na majengo tu kwa ujumla. Lakini kuna kila dalili kwamba kuna vitu vinaongezeka, lakini kuna mabadiliko makubwa wakati tunaendelea na zoezi la ujenzi. Kwa mfano, ukitazama majengo ya awali tofali zilikuwa zimesimama, na haya majengo tunayoyasimamia sisi tofali zimelala, na kama unavyoelewa tofali zikilala manake zinapunguza urefu wa hatua ya ujenzi, na zikisimama zinaongeza. Kama zilikuwa zinahitajika tofali 5,000 zikilala manake inawezekana zikahitajika tofali 9,000 ama 7,000 ama mpaka 10,000. Kwa hiyo ukitazama tunatakiwa tu tuwe makini walau material yaende sawa na tulivyoelekezwa. Na kitu kingine tunashauri mafundi. Ukiangalia michanga iliyopo kila mahali unaona michanga ilimwagwa hapa ikatumika kidogo ikaachwa. Tunawashauri watumie vifaa ama material zinazoletwa mpaka ziishe, na kama kuna uhitaji basi huo uhitaji wa kweli, sio mradi unaisha alafu tunaacha makokoto mengi, michanga mingi, tunatengeneza vichuguu ambavyo havina maana, na hiyo ni matumizi mabaya ya fedha. Naam.
Okay. Yes, kwa hiyo kwa hapa tupo.